حضارتنا وعزتنا شريعتنا وإيمان حضارتنا وعزتنا شريعتنا وإيمان وإسلام به نحيا وقرآن وإحسان، بها نرتاد غايتنا بها نحيا لنا شان، بها نرتاد غايتنا بها نحيا لنا شان، بها نحيا لنا شان.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بينما النبي صلى الله عليه وسلم في الحجر عند البيت مضطجعا بين رجلين إذ أتاه جبريل وميكائيل ومعهما ملك آخر. Siku moja wakati ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika chumba akiwa amelala, ghafla akamtokea Jibril na Mikail, na pamoja na hao walikuwepo na malaika wengine. Fahtamaluhu hatta jau bihi Zamzam, walimbeba mpaka wakamleta katika sehemu ambayo kuna maji hayo ya Zamzam. Fastalaquhu ala dhahrihi, wakamlaza, ile kumlaza chali, yani kulalia mgongo wake. Fatawallahu minhum Jibril, Jibril ndio aliyokuwa akiwaongoza malaika wengine. Lengo ilikuwa kwamba ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam walimpasua kifua chake, na walipompasua waliteremsha namna ya ule upasuaji wake mpaka sehemu ya chini ya tumbo lake. Baada ya hapo Jibril alayhi salatu wassalam akasema, nileteeni chombo chenye maji ya Zamzam. Lengo nini? Kaima utahira qalbahu wa ashraha sadrahu, ili nipate kuusafisha moyo wake na niweze kukifungua kifua chake. Fastakhraja qalbahu faghasalahu thalatha marrat, basi akautoa Jibrilu moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akaukosha mara tatu. Wanazaa ma kana bih min adha, hapa akaondoa mambo mbalimbali yaliyokuwa machafu machafu katika kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa baada ya hapa alichokifanya Jibril alayhi salatu wassalam, akajaza katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alijaza hikma, akajaza iman, na akaufanya moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam uwe ni moyo uliojaa upole, ilmu na yakini na Uislamu kwa ujumla. Baada ya hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaletewa kipando. Kipando hiki jina lake kinaitwa Buraku. Kipando hiki kilikuwa na ni mnyama kwanza ni mrefu, mweupe, yuko ukubwa wake ni zaidi ya punda ambaye tunamjua, na lengo ilikuwa ameletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili aweze kupanda mnyama huyu ambaye anaitwa Buraku. Baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akapanda katika mnyama yule, na baada ya kupanda Jibril alayhi salatu wassalam akasema kumwambia yule Buraku, akamwambia ala tastahi ya Buraku, fa wallahi ma rakkabaka khalqun akramu ala Allah minhu. Hivi huo ni haya wewe Buraku, elewa na apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kiumbe kilichokuwa bora kilichokupanda wewe Buraku zaidi ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapo hapo akamwambia kwamba walikuwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wakimpanda mnyama huyo ambaye anaitwa Buraku. Wengine wakasema katika mapokezi mengine ya Said ibn al-Musayyib kwamba mnyama huyu alikuwa akimpanda pia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam pale anapokuwa katika msikiti mkubwa, msikiti mtukufu wa Makka radhiallahu anhu alayhi salatu wassalam. Baada ya hapo fantalaqa bihi Jibril wa huwa an yaminihi wa Mikailu an yasarihi. Hapa safari ilianza kutoka katika mji wa Makka. Upande wa kulia alikuwa Saidina Jibril na upande wa kushoto alikuweko Mikail. Wa inda Ibn Sa'd wa kana al-akhidhu birukabihi Jibril, Wa bizimami alburaq Mikail. Katika kupanda huyu mnyama, katika ile namna ya kumuongoza Jibril alayhi salatu wassalam, alikuwa yeye ndio akimuongoza, kwamba alikuwa nyuma ya mnyama yule, lakini katika ile tunasema hatam, kamba ya mbele ile, alikuweko Mikail. Huyu ni malaika ambayo wakimuongoza Mtume sallallahu alayhi wasallam wakitokea katika mji wa Maka wakielekea Palestina au Filistini. Fasaru hatta balaghu ardhan dhata nakhlin, wakaenda mpaka wakafika katika ardhi ambayo ina mitende. Faqala lahu Jibril, akasema Jibril kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inzil fasalli hahuna, teremka Muhammad na uswali mahala hapa. Fafaala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya kama alivyoamrishwa na Jibril. Thumma rakiba, kisha akapanda tena kuendelea safari. Faqala lahu Jibril, Jibril akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia atadri aina sallait, hivi unajua wapi umeswali? Faqala la, Mtume akamwambia hapana, mimi sijapajua niliposwali. Qala sallaita bitibatin wa ilaiha almuhajira, wewe umeswali katika sehemu iliyokuwa ina mchanga uliokuwa mzuri. Fantalaqa alburaku yahwi bihi yadau hafirahu haythu adraka tarfuhu, Buraku akaendelea na safari, anaweka ule mguu wake pale ambapo mwisho wa kuona jicho lake. Hiyo ndio ilikuwa hatua yake. Kama akasimama hapa pale anapoona mwisho wa kuona jicho lake, basi akinyanyua mguu hapa atakwenda kusimama sehemu hiyo iliyokuwa mwisho wa kuona jicho lake. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia inzil fasalli hahuna, teremka swali mahala hapa. Fafaala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafanya hivyo. Thumma rakiba, kisha akapanda. Faqala lahu Jibril atadri aina sallait, je, unajua hapa uliposwali ni wapi? Qala la, Mtume akasema hapana. Qala Jibril akasema sallaita Madyana inda shajarati Musa, hapa uliposwali sasa hivi ni mahala panapoitwa Madian, katika sehemu ya mti aliyokuwa anakaa Nabii Musa alayhi salatu wassalam kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Fantalaqa alburaku yahwi bihi, akatoka buraku akaendelea baada ya tukio hilo. Thumma qala lahu Jibril, kisha akasema Jibril kumwambia Mtume enzil fasalli hahuna, teremka hapa sasa uswali mahala hapa. Fafaala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafanya kama alivyoambiwa na Jibril, akaswali. Thumma rakiba, kisha akapanda tena. Qala lahu Jibril akamwambia Bwana Mtume atadri aina sallait, je, wajua hapa sasa hivi uliposwali ni wapi? Qala la, akasema hapana. Qala sallaita bituri Sina haithu kallama Allahu Musa, hapa uliposwali sasa hivi panaitwa Turi Sina, katika mlima huo unaitwa Turi Sina. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu alipomzungumzisha Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Thumma balagha ardan fabadat lahu qusuru Sham, kisha wakafika katika ardhi ambayo ardhi ile imedhihirisha yale makasri ya mji wa Sham ambayo leo tunasema ndio Syria. Faqala lahu Jibril, akamwambia Jibril kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inzil fasalli hahuna, teremka hapa uswali mahala hapa. Fafaala, Bwana Mtume akafanya kama alivyoamrishwa. Thumma rakiba, kisha akapanda. Fantalaqa alburaku yahwi bihi, akaondoka buraku akawa anaendelea na safari. Faqala, akasema Jibril, atadri aina sallait, hivi unajua hapa uliposwali ni wapi? Qala la, Mtume akasema hapana. Qala, akasema Jibril, sallaita baita lahmi haithu wulida Isa ibn Maryam, hapa uliposwali sasa hivi panaitwa Baita Lahmi, wengine Kiswahili wanaita Bethlehem. Hapa ndipo mahala alipozaliwa Nabii Isa ibn Maryam. Wa bainama huwa yasiru ala alburaq, na wakati ambapo anakwenda Bwana Mtume akiwa juu ya mnyama yule buraq, idh raa ifritan min aljinni, akamuona ifrit, ni jini mkubwa katika majini, yatlubuhu bishu'latin minan nar, alikuwa yule jini akimfuata Mtume akiwa na kinga kile cha moto. Kullama iltafata raahu, Kila akigeuka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuona yule jini. Faqala lahu Jibril, akasema Jibril kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala uallimuka kalimatin taquluhunna idha qultahunna tafiat shu'latuhu wa kharra li fihi. Akamwambia nikufundishe maneno, ukisema maneno hayo hicho kijinga chake cha moto kitazima na atakuwa ameangukia pua yake ye mwenyewe, hataweza kufanya chochote. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Jibril alayhi salatu, naam, nifundishe. Faqala Jibril, Jibril akasema, qul a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar illa wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Maneno haya aliambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alifundishwa na Jibril ayasome kwamba ni dua maalum ya kujikinga na wabaya kwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu, na watu waovu, na shari zile ambazo labda zateremka kutoka mbinguni, na shari ambazo zinazotoka katika ardhi, zote hizo ajikinge nazo kwa kutumia dua hii. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitumia dua hiyo, fankabba fihi wa tafiatuhu shu'latuhu, basi yule jini akawa amedondoka, lakini na kile kinga chake kikazima pale. Fasaru hatta atau ala qaumin, Jibril alayhi salatu wassalam na Mikail na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakaenda katika safari hii mpaka wakawakuta watu yazrauna fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin. Hawa watu hawa walikuwa wanalima katika siku moja na vile vile wanavuna katika siku moja hiyo hiyo. Kullama hasadu ada kama kana, kila wanapovuna lile shamba linarudi vile vile kana kwamba halijavunwa. Faqal, hapa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumuuliza Jibril, ya Jibril, ma hadha? E Jibril, ni nini hiki? Mbona naona maajabu leo, wanalima leo, wanavuna leo, na wakivuna shamba linarudi vile vile. Faqal, Jibrilu akamwambia, haulai almujahiduna fi sabilillahi ta'ala, hao ndio wale wanaopigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujitolea. Basi tudhaafu lahumul hasana bi 700 dhufin, hawa wanaongezea kwa yale mema yao wanaoyafanya.
Ewe kwa
Wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu, kile ambacho wanachokitoa mtu katika kitu basi Mwenyezi Mungu anamwekea badala. Ndio ile kila akivuna anaona kama hajavuna, na amelima siku hiyo na amevuna siku hiyo. Hii ni faida ndugu Muislamu ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wawajada rihan tayyiba, na wakakuta kuna harufu nzuri. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Jibril, ma hadhihi raiha, hii ni nini harufu hii, ni harufu gani hii? Qala, akasema, hadhihi raihatu Mashita binti Firaun, harufu hii unaoisikia hii ni harufu ya yule Mashita binti wa Firaun wa auladiha, na watoto wake. Bainama hiya tamshitu binta Firaun, wakati ambapo alipokuwa anamsuka binti wa Firaun, idh saqata almishtu, ghafla likadondoka lile shanuo au kitana. Faqalat, akasema yule mwanamke, bismillahi ta'isa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu ameangamia Firaun. Faqalat ibnatu Firaun, akasema yule binti wa Firaun, awalaki rabban ghaira abi, je, una mola wewe asiyekuwa baba yangu? Faqalat, binti akasema naam, ndio. Faqalat, afa ukhbiru bidhalika abi, nitamueleza maneno hayo baba yangu kwamba wewe una Mungu mwingine tofauti na huyu baba yangu ambaye ni Firaun. Qalat naam, akamwambia mueleze, hakuna neno. Fa akhbaratuhu, akamueleza. Fadaaha, na akamwita. Faqala awalaki rabban ghairi, hivi wewe Firauni alivyomwita huyu mwanamke akamwambia una mola mwingine tofauti na mimi? Qalat naam, akasema ndiyo. Rabbi wa rabbuka Allah. Huyu mwanamke anasema kumwambia Firauni, mola wangu mimi na ndiyo mola wako wewe ni huyo huyo Mwenyezi Mungu.
Wa kana lilmar'ati ibnani wa zawjun fa arsala ilayhim farawada almar'ata wa zawjaha yarji'ani an dinihima fa abaya faqala inni qatilukuma qalat ihsanan mink ilayna in qataltana an taj'alana fi baitin wahid. Huyu Firaun akaamua kumchukua huyu binti pamoja na watoto wake na mume wake ili aweze kuwaua lakini na kuwatoa katika dini yao, lakini hawa walikataa kutolewa katika dini yao. Alichosema tu kwamba mimi nitakuueni nyinyi, Firauni anasema, na yule binti akasema sawa, ni vizuri hivyo utakavyofanya, lakini ukituua sisi tuweke katika sehemu moja. Qala dhaka laki bima laki alaina min alhaq fa amara bibaqara min nuhasin fa uhmiyat thumma amara biha litulqiya fiha hiya wa auladuha. Hapa Firauni akaandaa chombo ambacho kimetengenezwa kutokana na shaba, ili mradi tu awaingize wale katika chombo kile, yule mama pamoja na wanawe pamoja na mumewe. Faulqu wahidan wahidan hatta balaghu asghara radhi' fihim. Hapa akawa anawatubukiza mmoja mmoja kuwaingiza katika chombo kile. Faqala, mpaka akasema mdogo katika wale watoto wa yule mama, faqala ya umma qi'i wala tanaqaisi fa innaki ala alhaq, kwamba anamwambia kwamba ingia wala usibabaike, wewe upo katika haki mama yangu. Faulqiyat hiya wa auladuha, wakatoswa hapo yeye na watoto wake. Watakallama fil mahdi arba, katika watoto wadogo waliozungumza, sheria inatuambia walikuwa ni wanne tu ambao walizungumza wakiwa wadogo. Wa kwanza shahidu Yusuf, yule aliyotoa ushahidi kuhusu Nabii Yusuf. Wa sahibu Juraij, wa Sayyiduna Isa ibn Maryam, naye pia alizungumza akiwa mdogo. Thumma ata ala qaumin, kisha wakamwendea, kisha wakaenda kuwaendea watu. Tudhahu ruusuhum kullama rudhikhat adat kama kanat, walikuwa watu hawa waliwaona wakipondwa vile vichwa vyao, lakini kadiri vinavyopondwa vinarudi tena kama vilivyokuwa. Wala yufattaru anhum min dhalika shay'un. Faqala ya Jibril man haula, hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza hawa ni watu gani wanabondwa vile vichwa vyao lakini vinarudi tena. Qala haula alladhina tatathaqalu ru'usuhum an salati almaktuba, hawa ndio wale ambao wanafanya uzito katika kuelekea au kutekeleza swala zile za faradhi. Kwa hiyo adhabu yao ni kwamba wanabondwa bondwa vichwa vyao lakini vinarudi tena vile vile. Thumma ata ala qaumin ala akbalihim riqa'u, kisha wakawaendea watu mbele yao wana kama mikasi, wa ala adbarihim riqa'u yusrahuna kama tusrahu al-iblu wal-ghanam wa ya'kuluna ad-dari'a waz-zaqum, wakawa wanakula miba watu hawa na wanakula matunda fulani kutoka motoni, ndio wanaitwa zaqum. Warafadha jahannam wa hijarataha. Faqala, hapa Mtume akauliza baada ya kuona hali hii, man haulai ya Jibril, kina nani hao ya Jibril? Qala haulai alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim, hawa ndio wale ambao hawatekelezi sadaka zile za mali zao. Wama dhalamahumullahu shay'a, wama dhalamahumullahu shay'a, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwadhulumu chochote. Thumma ata ala qaumin baina aydihim lahmun nadhij, kisha wakawaendea watu katika mikono yao kuna nyama mbichi mbichi, fi qudur, katika visufuria hivi, wa lahmun akhar ni'un khabith, lakini na nyama nyingine. Thumma ata ala qaumin baina aydihim lahmun nadhij, kisha wakawaendea watu wana nyama ambayo ipo katika sufuria ambayo imewiva, lakini wa lahmun akhar ni'un khabith, na kuna nyingine ni mbichi ambayo ni inatoa harufu mbaya. Fajalu yaakuluna minan ni'il khabith, wale watu wakawa wanakula ile nyama iliyokuwa mbichi iliyokuwa mbaya. Wayaduuna an-nadhija at-tayyib, na wanaacha ile ambayo iliyokuwa imewiva iliyokuwa nzuri. Faqala ma hadha ya Jibril, Mtume akauliza mfano gani huu ewe Jibril? Qala hadha ar-rajulu min ummatika, huyu ni mtu katika umma wako. Takunu indahu al-mar'atu al-halalu at-tayyiba, atakuwa na mkewe wa halali. Fayati imra'atan khabithatan, atakuwa yeye anamwendea yule mwanamke ambaye muovu. Fayabitu indaha, na atakuwa analala huko hata yusbiha, mpaka kuna pambazuka asubuhi.
Walmar'atu taqumu min indi zawjiha halalan tayyiban, na mwanamke vile vile ambaye aondoka kwa mumewe, anamuacha mumewe aliyekuwa halali. Fatati rajulan khabithan fatabitu ma'ahu hatta tusbiha, na anamfata mwanamume aliyekuwa muovu na atalala naye mpaka kutapambazuka. Thumma ata ala khashabatin ala tariq la yamurru biha thawbun wala shay'un illa kharaqatuhu, kisha wakafika mahala wakaona kuna ubao uko njiani, hapiti mahala hapo mtu isipokuwa nguo ile itakuwa imechakaa au imechanika. Faqala ma hadha ya Jibril, akasema Mtume, ni nini hii ya Jibril? Qala hadha mithlu aqwamin min ummatika yaq'uduna ala at-tariqi fayaqta'unahu, hawa ni watu ambao katika umma wako watakuwa wanakaa njiani na kuwanyang'anya watu haki zao. Wala taqudu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillah. Waraa rajulan yasbahu fi nahrin min dam, kisha wakamuona mtu anaogelea katika mto, lakini mto ule una damu. Faqala ma hadha ya Jibril, akasema Mtume, Jibril, ni nini hii? Qala hadha mithlu akila riba, huu ni mfano wa mtu ambaye anayekula riba. Thumma ata ala rajulin qad jamaa hazmatan hatab, kisha watamwendea mtu amekusanya kuni, la yastati'u hamlaha, mtu yule hawezi kuzibeba, wa huwa yazidu alaiha, lakini mwenyewe anazidi tu kuongeza ule mzigo wa kubeba. Faqala, akasema Mtume, ma hadha ya Jibril, nini hii ewe Jibril? Qala hadha ar-rajulu min ummatika takunu indahu amanatu an-nas la yaqdiru ala adaiha wa yazidu an yatahammala alaiha, huyu ni mtu katika umma wako atakuwa na amana za watu hawezi kuzitekeleza au hawezi kuzilipa na anazidi tu kuzibeba. Wa ata ala qaumin tuqradu alsinatuhum wa shifahuhum bimaqaridha min hadid, kisha watawafikia watu ambao zinavutwa zile ndimi zao na midomo yao kwa nyundo ambayo itokanayo na chuma. Kullama quridata adat kama kanat, kila wanavovutwa kwa kutumia ile nyundo, ile midomo au zile ndimi zao zinarudi tena vile vile. Faqala man haula ya Jibril, hapa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hawa ni kina nani ewe Jibril? Qala haulai khutabai alfitna, hawa ndio wale makhatibu au watu wanaozungumza kuwagombanisha watu, kuleta fitna. Khutabau ummatika, hawa ndio watu wanaozungumza fitna katika umma wako. Hawa yakuluna ma la yafalun, hawa wanazungumza yale ambayo wao wenyewe hawayafanyi. Wamarra biqaumin lahum adhfarun min nuhas, na wakapita kwa watu wale ambao wanakucha ambazo tokanazo na shaba ziko namna hiyo. Yakhmushuna biha wujuhuhum, kwa kucha zile wanaparura zile nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao. Faqala man haulai ya Jibril, Mtume akauliza tena kina nani hawa Jibril? Qala haulai alladhina yaakuluna luhuma nnas, hawa ndio watu ambao wanakula nyama za watu, wayaqauna fi a'radhihim, na kuvunja zile heshima zao, yani wanawasema na kuwasengenya na kubomoa heshima za wale watu. Wa ata ala juhurin saghir yakhruju minhu thawrun adhim, na wakafika mahala katika tundu hivi ndogo, katika tundu ile anatoka thawrun adhim, kwamba ni ng'ombe ambaye ni mkubwa, ng'ombe dume. Fajala thawru yuridu an yarji'a min haythu kharaja, akawa yule ng'ombe anataka kutoka, anataka kurudi pale alipotoka. Fala yastati', lakini hawezi kufanya hivyo. Faqala, Mtume akasema, ma hadha ya Jibril, hii nayo ni nini ewe Jibril? Qala hadha ar-rajulu min ummatika, huyu ni mtu katika umma wako. Yatakallamu bil kalimati al-azima, anazungumza maneno makubwa makubwa. Thumma yandamu alaiha fala yastati'u an yaruddaha, anazungumza maneno mazito mazito kisha anajuta, hawezi tena kuyarudisha maneno yale. Wa bainama huwa yasiru, na wakati ambapo Mtume alipokuwa anaendelea na safari yake, iddaahu da'in an yaminihi, akamwita mtu kutoka upande wa kulia kwake, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, undhurni as'aluka, niangalie mimi, nataka nikuulize au nakuita, hebu niangalie mimi. Falam yujibhu, lakini bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Faqala, na Mtume akasema, ma hadha ya Jibril, hii ni nini nayo Jibril? Qala hadha da'i alyahud, Huyu ni mlinganiaji wa Kiyahudi. Amma annaka aujabtahu tahawadat ummatuk, lau kama wewe ungemjibu huyu basi umma wako wangelikuwa Mayahudi wote. Fabainama huwa yasiru idh da'ahu da'in an shimalihi, wakati ambapo mtume anaendelea na safari yake akamwita mwenye kumwita upande wa kushoto kwake, ya Muhammad, akamwita e Muhammad, undhurni as'aluka, falam yujibu, hebu niangalie mimi nikuulize jambo, lakini mtume hakumjibu. Faqala, mtume akasema, ma hadha ya Jibril, nini hii ya Jibril? Qala hadha da'i nasara, huyu ni mlinganiaji wa kinasara. Ama annaka law ajabtahu latanassarat ummatuk, lau kama ungelimjibu basi umati wako. Wa bainama huwa yasir, wakati ambapo mtume anaendelea na safari, idh huwa bimra'atin hasira an dhira'aiha wa 'alayha min kulli zinatin khalaqaha Allahu ta'ala, mara akamuona mwanamke yuko kichwa wazi, hasirat an dhira'aiha, ameacha wazi hii mikono yake hii, wa 'alayha min kulli zinatin khalaqaha Allahu ta'ala, na katika hii mikono yake ameiacha wazi kuna mapambo ambayo aliyomuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqalat, mwanamke yule akasema, ya Muhammad undhurni as'aluk, niangalie mimi ili nikuulize. Falam yaltafit ilaiha, lakini bwana mtume sallallahu alayhi wasallam hakumgeukia mwanamke yule. Faqala man hadhihi ya Jibril, bwana mtume akamuuliza Jibril, nani huyu, mwanamke gani huyu? Qala tilka dunya, Jibril akamwambia Muhammad, hiyo ndiyo dunia. Ama annaka law ajabtaha, lau kama ungelimjibu, laqtarat ummataka dunya ala al-akhirah, basi umati wako ungechagua dunia tu na ukaacha akhira. Wa bainama huwa yasir, mara wakati ambapo mtume anaendelea na safari, idh huwa bishaykhin, mara akatokea mtu mzima, yaduuhu, hali ya kuwa anamwita ani tariq, akiwa yuko njiani, yaqul halumma ya Muhammad, njoo ewe Muhammad. Faqala Jibril, Jibril akasema, bal sir ya Muhammad, bali nenda ewe Muhammad. Faqala man hadha ya Jibril, nani huyu Jibril? Qala hadha aduwullah, huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu Iblis. Arada an tamila ilayhi, alitaka wewe umuinamie au muendee. Wasara fa idha huwa biajuz ala janibi tariq, na akaendelea mtume na safari, mara akamuona kikongwe pembezoni mwa njia. Faqalat ya Muhammad, akasema e Muhammad, undhurni as'aluk, niangalie mimi basi ili nikuulize. Falam yaltafit ilaiha, mtume hakumgeukia kikongwe yule bibi kizee. Faqala man hadhihi ya Jibril, akasema mtume, huyu bibi ni nani? Qala, mtume akasema Jibril, innahu lam yabqa umru dunya illa ma baqiya min umri hadhihi alajuz, kwamba Jibril anamwambia mtume haikubaki hii dunia umri wake isipokuwa ni umri mchache uliobakia kwa huyu kikongwe. Wasara hata ata madinatu Bait al-Maqdis, akaenda mpaka akafikia katika mji wa Bait al-Maqdis. Wadakhalaha min babiha al-Yamani, na akaingia katika mlango wake wa Yamani kulia. Thumma nazala anil buraq, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka kutoka katika buraq. Warabatahu bibabi al-masjid bilhilqati allati kana tarbutuhu biha al-anbiya, akaenda katika sehemu ambayo tunaita hilqa, yani kama sehemu wanakusanyika watu kwa ajili ya darsa, ambapo hapo walikuwa wanakaa kikazi hicho manabii mbalimbali alayhimus salatu wassalam. Thumma salla, kisha akaswali bwana mtume, huwa wa Jibril, yeye na Jibril, kullu wahidin rak'atayn, wakaswali mahala pale, kila mmoja aliswali rakaa mbili. Falam yalbath illa yasiran, pale mtume hakukaa isipokuwa kidogo. Hatta jtamaa nasun kathir, mpaka wakakusanyika watu wengi. Faarafa an-nabiyyu an-nabiyyin min baini qa'imin wa raki'in wa sajid, mtume akajua mitume mengine waliokuwa wengine wamesimama, wengine wamerukuu na wengine wamesujudu. Thumma adhana muadhdhinun, kisha akaadhini mwenye kuadhini. Wa uqimati salah, na hapo pakakimiwa swala. Faqamu sufufan, wakawa wamesimama hali ya kuwa wamejipanga mistari. Yantadhiruna man yaummuhum, wanasubiri ni nani sasa atakayewaongoza katika sala hiyo. Fa akhadha Jibrilu biyadihi sallallahu alayhi wasallam faqaddamahu, basi Jibrilu akamshika mkono bwana mtume sallallahu alayhi wasallam na akamtanguliza mbele. Fasalla bihim rak'ataini, mtume hapa akawaswalisha rakaa mbili. Wa an Ka'b fa'adhana Jibrilu almalaika wa nazalat min as-samaa. Jibrilu hapa Akawaita malaika na wakateremka kutoka mbinguni. Wa hashara Allahu lahu jamia al-mursalin, na hapa Mwenyezi Mungu akawaleta au akawafufua, kumfufulia Mtume sallallahu alayhi wasallam manabii wote waliopewa vitabu, wala anbiya na wale wengine ambao hawakupewa vitabu. Fasalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil malaika wal mursalin, Mtume akaswali kuwaswalisha malaika na wale mitume mingine mursal. Falamma sarafa, alipomaliza bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoondoka, qala Jibril, akasema Jibril, ya Muhammad, ewe Muhammad, atadri man salla khalfak, wajua ni nani aliyeswali au kina nani walioswali nyuma yako? Qala la, Mtume akasema hapana. Qala, akasema Jibril, kullu nabiyin ba'athahu Allahu ta'ala, kila mtume ambaye amemtumiliza Mwenyezi Mungu ndiye uliyemswalisha. Thumma athna kullu nabiyyin min al-anbiya, kisha akasifu kila mtume katika manabii ala rabbihi bithana'in jamil, kumsifu kutoka kwa Mola wake sifa zilizokuwa nzuri. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kullukum athna ala rabbihi wa ana muthni ala rabbi. Thumma sharaha yaqul alhamdulillahi alladhi, mtume hapa akawa anasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye arsalani rahmatan lil alamin, amenituma mimi kuwa ni rehema kwa viumbe vyote, wakafatan linnas, na kwa watu wote, bashiran, hali ya kuwa ni mwenye kubashiri pepo, wa nadhira, na ni mwenye kukhofisha kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa anzala alayya alqur'ana fihi tibyanu likulli shay, na akateremsha Mwenyezi Mungu kuniteremshia mimi Qur'an, ndani yake imeweka wazi kwa kila kitu. Wajaala ummati khaira umma, na akajalia Mwenyezi Mungu umma wangu ni umma bora, ukhrijat linnas, ambao umetolewa kwa ajili ya watu. Wajaala ummati wasata, na Mwenyezi Mungu akajalia umma wangu kwamba ni kati na kati. Wajaala ummati humul awwalun, na Mwenyezi Mungu akajalia umma wangu kuwa ndio wa mwanzo, wal akhirun, na ndio wa mwisho. Washaraha li sadri, na Mwenyezi Mungu akawa amefungua kifua changu. Wa wadaa anni wizri, na Mwenyezi Mungu akasamehe makosa yangu. Wa rafa'a li dhikri, na akanyanyua utaji wangu. Waja'alani fatihan khatima, na Mwenyezi Mungu akanifanya mie kuwa ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Faqala Ibrahim, akasema Nabii Ibrahim, bihadha faddalakum Muhammad. Wa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-atash. Ibrahim alayhi salatu akamwambia Mtume, kwa hili wewe Mwenyezi Mungu amekufanya kuwa bora. Na akachukua Mtume sallallahu alayhi wasallam min al-atashi ashaddu ma akhadhahu, akawa anahisi Mtume kiu ya hali ya juu. Fajaahu Jibrilu alayhi salam biina'in, Jibrilu akamletea chombo min khamrin, chombo hicho kina pombe, wa ina'i min laban, na kuna chombo kina maziwa. Fakhtara al-laban, bwana Mtume akachagua chombo chenye maziwa. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia, ikhtarta al-fitra, umechagua kinywaji kizuri. Walau sharibta al-khamra, na lau kama ungelikunywa pombe, laghawat ummatuka, umma wako wote ungepotea. Walam yatba'ka minhum illa qalil, na wasingekufata wewe isipokuwa ungekufata watu wachache. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya, katika mapokezi asema anna al-aniyata kanat thalatha, kwamba vyombo vile katika mapokezi mengine vilikuwa vitatu. Wathalithu fihi ma'un, na cha tatu kilikuwa na maji. Wa anna Jibrila qala, na kwamba Jibril kasema, lau sharibta almaa, lau ungelikunywa maji wewe Mtume, laghariqat ummatuka, umma wako ungeghariki kwa maji. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, anna ahada al-aniyata thalatha allati uridat alayhi kana fiha asalun badala alma, katika mapokezi mengine kwamba chombo kile kilikuwa na asali na wala hakikuwa na maji. Wa annahu raa an yasari sakhra, na pembezoni mwake kushotoni kwake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona hura al-ain, amemuona huru al-ain, mwanamke wa peponi. Fasallama alayhinna faraddadna alayhi salam, bwana Mtume aliwasalimu na wao wakamrudishia salam. Wasalahunna, na wakamuuliza. Faajabatuhu bima tuqirru bihi al-ain. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kwa hapa leo kwa mukhtasari huu tumeimaliza safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka pale Makka katika msikiti mtukufu, na hapa tumefika kwamba Mtume sasa yuko Palestine, Baitul Maqdis. Atakuja Imam Sharif Koba, yeye ataanzia hapo kwenda sasa habari ya Mi'raj au kwenda mbinguni. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd.
Thumma utiya bil mi'raj, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuswali pale, ikaletwa ngazi. Hiyo ngazi sifa yake huwa zinapandishwa roho za binadamu kuelekea huko mbinguni. Uzuri wake namna zilivyo hizo ngazi ni nzuri sana, zimechovywa kwa madini ya fedha na madini ya dhahabu, na pia ngazi hii asili yake inatoka katika janna inayoitwa Al-Firdaus. Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuingie huko.
Amin.
Basi akapanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibril mpaka wakafika katika mlango wa mbinguni, ambao huu mbingu hii ya kwanza. Baada ya kufika pale, huo mlango unaitwa Babul Hifdha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona malaika anaitwa Ismail.
Alayhi salatu wassalam.
Huyu malaika hajawahi kupanda kwenda mbinguni na wala hajawahi kuteremka kuja chini. Yaani maana yake pale alipo katika mbingu ya ulimwengu hajawahi kwenda juu mbingu ya pili, ya tatu, wala kushuka chini, isipokuwa ni siku ile tu aliyokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaika huyu Ismail ndio aliweza kuhudhuria katika ulimwengu huu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaona malaika wengi sana, akabisha hodi Jibril alayhi salatu wassalam. Alipobisha hodi akaulizwa, wewe ni nani? Akasema mimi ni Jibril. Akaulizwa, uko pamoja na nani? Akasema niko pamoja na Muhammad. Akaulizwa, je, ameshapewa utume? Akajibu tayari ameshapewa utume. Baada ya hapo mlango ukafunguliwa, wakaingia ndani. Akaombewa dua nyingi sana na kukaribishwa katika mbingu hiyo. Walipoingia ndani kutahamaki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona Nabii Adam alaihi salatu wassalam, wa huwa abul bashar, yeye ndiyo baba wa viumbe. Alipoona vile wakasalimiana, naye akamsalimia. Lakini huyu bwana yeye pembezoni mwake ana watu wengi sana, kizazi chake kimekaa pale, lakini akiangalia upande wa kuliani anaona watoto wazuri waliofanya mambo mema, waliofanya mambo yaliyokuwa mazuri, basi huwa anawaombea Mungu akisema ij'aluha fi illiyin, waingizeni katika pepo. Akitizama upande wa kushoto anakutana na watu waovu, basi huwa anajisikia huzuni na analia, na halafu anaomba dua kwa kusema ij'aluha fi sijjin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara akaona upande wa kuliani kwake kuna weusi mkubwa sana na kuna mlango ambao unatoka harufu nzuri sana. Alipotizama kuliani kwake akafurahi. Yule Adam alayhi salatu wasalam anafurahia, akiangalia kuliani, akiangalia kushotoni, anasikitika na kuhuzunika mpaka kulia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamsalimia Nabii Adam, naye Nabii Adam alayhi salatu wasalam akamjibu salamu. Nabii Adam akamkaribisha na akamwombea dua ya kheri. Faqala Jibril alayhi salatu wasalam, Jibril akasema, hadha abuka Adam, huyu ni baba yako Adam. Na hawa waliokuwa kuliani kwake ni miongoni mwa watu watakaoingia peponi, na hawa waliokuwa kushotoni kwake ni katika watu watakaopata bahati mbaya ya kuingia motoni. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Mara ukapita muda kidogo, kutahamaki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona mla riba na wale ambao wanaokula mali za mayatima na wazinifu wapo katika hali mbaya sana wakiteswa. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Jibrilu wakapanda mpaka katika mbingu ya pili, kama alivyofanya mara ya kwanza, akabisha hodi na akahojiwa. Kutahamaki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuona Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Nabii Isa alayhi salatu wassalam yuko pamoja na ndugu yake Yahya ibn Zakaria, wako pamoja na kila mmoja ana watu wake. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasalimia, na huyu Nabii Isa alayhi salatu wasalam amefanana sana, Mtume mwenyewe alikuwa anasema alifanana sana Nabii Isa na sahaba wake anaitwa Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi. Basi Mtume akawasalimia, alipomaliza kuwasalimia akaenda zake, na wao walimuombea dua na kumkaribisha. Wakapanda tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibrilu mpaka katika mbingu ya tatu. Walipofika katika mbingu ya tatu, walipoingia kutahamaki wakamkuta Nabii Yusuf. Walipomkuta Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, naye pia ana watu wake, ana watu wengi anao. Akawasalimia, wakasalimiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akamkaribisha. Kutahamaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika utiya shatra alhusn au utiya shatru alhusn, amepewa nusu ya uzuri. Jibril alayhi salatu wassalam akamwambia, hadha akhuka Yusuf, huyu ni ndugu yako Yusuf alayhi salatu wassalam. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibrilu wakapanda mpaka katika mbingu ya nne. Kutahamaki wakamkuta Nabii Idris alayhi salatu wassalam, qad rafa'ahu Allahu makanan aliyya, fasallama alayhi faradda alayhi salam. Wakasalimiana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Idris, naye akamrudishia salamu na pia akamkaribisha na akamwombea dua ya kheri. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibril wakapanda mpaka katika mbingu ya tano. Walipoingia kutahamaki wakamkuta Haruna alayhi salatu wassalam, ndevu zake nusu ni nyeupe na nusu ni nyeusi, naye pia ana watu wake, na alikuwa na watu wengi, huku akiwasimulia kitu. Wanachuoni wanasema walikuwa ni wana wa Israeli, akiwasimulia kama hadithi fulani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasalimiana naye, naye pia akamrudishia salamu na akamkaribisha na akamwombea dua ya kheri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Jibril, e Muhammad, elewa, hadha ar-rajulu al-muhabbabu fi qaumihi Harun ibn Imran, huyu ni mtu ambaye alikuwa akipendwa sana na watu wake, na si mwingine ni Harun ibn Imran, ndugu yake Nabii Musa. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda pamoja na Jibrilu mpaka katika mbingu ya saba. Walipoingia wakawa wanapita kwa mitume, wengine mitume ina watu, wengine hawana watu. Almuradi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibrilu walipita kwa watu ama kwa mitume na watu wao, na wengine wakiwa hawana watu. Mara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona weusi mkubwa sana. Ule weusi ulivyokuwa mkubwa umeziba upande mkubwa. Mtume Muhammad kama kawaida akamuuliza Jibril, huu ni mkusanyiko wa nini? Basi Jibril alayhi salatu wassalam akamwambia, huyo ni Nabii Musa na watu wake. Maana hao ni watu na katika mtu ambaye ama katika mtume mwenye watu wengi alikuwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Jibril akamwambia, walakin irfa ra'sak, lakini hebu inua kichwa chako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoinua kichwa chake akaona weusi mkubwa zaidi, kwa maana watu ni wengi zaidi kuliko wale. Pale pale Jibril akamwambia, haulai ummatuk, huu ndio umma wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na 70,000 wataingia peponi na nusu bila hesabu, na wengine wataingia motoni, lakini si wengi kuliko wale ambao watakaoingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona Nabii Musa, wakasalimiana. Alikuwa ni mtu mrefu mwenye nywele nyingi, wakasalimiana. Baada ya mtume kupita na kuondoka zake na kuombewa dua na Nabii Musa, huku nyuma Nabii Musa alayhi salatu wassalam akawa analia. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akawa analia akisema maneno haya, yazamu nnasu anni akram bani adam ala Allahi min hadha, watu wanazungumza kwamba mimi ni katika watu waliokuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko huyu, lakini si kweli. Huyu ni mtu ambaye ameletwa baada yangu mimi, lakini hakika yeye ni bora zaidi kuliko mimi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuadhini swali baada ya hapo. Nabii Musa akalia, sio kwamba ulizi wake ulikuwa ni wa hasad, la, alikuwa akilia tu kuona kwamba kuna watu wanahisi kuwa yeye ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda na Jibril alaihi salatu wasalam mpaka katika mbingu ya saba. Walipoingia katika mbingu ya saba kutahamaki, Akamkuta Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam amekaa mbele ya mlango wa pepo juu ya kiti.
Alayhi salatu wassalam.
Kiti hicho ni cha dhahabu, mgongo wake umeelekea katika msikiti uliokuwepo huko unayoitwa Albaitul Maamur. Yeye ana kundi la watu wengi, watu wake. Fasallama alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia, naye akamrejeshea salamu. Nabii Ibrahim akamwombea dua na akamkaribisha. Kisha Nabii Ibrahim subhanahu wa ta'ala, kisha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam akasema, ya Muhammad, mur ummataka, waamrishe umma wako, falyukthir min gharasil janna, wafanye kwa wingi sana kupanda mti peponi, kwa sababu pepo ni nzuri sana, mchanga wake na ardhi yake ni yenye nafasi.
Allah.
Akamuuliza, ni njia gani ambayo mtu anaweza kupanda mti peponi? Nabii Ibrahimu akamwambia Mtume Muhammad, waambie waseme umma wako, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na sisi tuseme kwa ajili ya kupanda hiyo miti, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na pia akamweleza njia nyingine ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na sisi tuseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwa maana hiyo masuala ya uradi ni muhimu sana, kwa sababu kila unapopanda mti kule ndio kuwa ndio mti wako. Maana yake utakuwa tayari unajitengenezea kiunga kikubwa cha wewe kuingizwa katika pepo hiyo ambayo wewe mwenyewe ndio umepanda miti katika pepo hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona huyu Nabii Ibrahim anao watu wamekaa wenye sura nyeupe kama vile karatasi, lakini pia kuna watu wengine hawana sura nyeupe, sura zao ama miili yao ina rangi rangi. Basi hawa wenye rangi rangi katika miili yao au wana alama katika miili yao, wakaingia katika mito mitatu wakakoga mpaka wakatakata wakawa weupe kama wale wenzao ambao ni weupe kabisa. Basi Jibril alayhi salatu wassalamu akamwambia, ama hawa ambao waliokuwa nyuso zao ni nyeupe sana ni watu ambao hawakuchanganya amali zao na mambo ya dhulma. Na ama ambao hawa walikuwa na kitu katika mwili wao, maana kuna rangi kidogo imeingia dosari fulani katika mwili yao, ni wale watu ambao khalatu amalan saliha wa akhar sayyi'a, wamechanganya kati ya amali njema na amali mbaya, lakini kabla hawajakufa wakaomba toba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye Mwenyezi Mungu fataba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu akawakubalia toba yao. Ndio maana umeona nao wamebahatika kuingia katika pepo, na hawa ni watu katika watu wa peponi. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu ambao wenye kutubu. Jibril alayhi salatu wassalamu akamwambia, ama hii mito aliyokoga, mto wa kwanza unaitwa Rahmatullah, na mto wa pili unaitwa Ni'matullah, na mto wa tatu unaitwa Saqahum Rabbuhum Sharaban Tahura. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Jibril, hapa ni mahala pako na mahala pa ummati wako. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaenda mpaka akaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka ikadhihirishwa kwake yeye vyombo vitatu. Vyombo vile ndani yake kuna vinywaji vitatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna alichochagua isipokuwa akachagua kinywaji cha maziwa, na akaambiwa na Jibril kwamba umepatia. Baada ya hapo, thumma rufia ila sidratil muntaha, kisha akapandishwa ngazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka katika sidratul muntaha. Kutamaki akaona kuna mti mkubwa mkunazi huu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona kuna mito chini kwenye ile mizizi kuna mito kadhaa. Kuna mito ya maji safi, kuna mito ya maziwa na kuna mito ya asali, na pia kuna mito ya khamru ladhatan lisharibin. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anausifia mti huu, mti ni mkubwa sana na ni mrefu, na kama mtu atafuatilia kivuli chake Basi na kipando kinachokwenda kwa kasi, basi anaweza akaenda kwa muda wa miaka 70 hali ya kuwa hajafika mwisho wa kivuli cha mti huo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauhadithia mti huu umefunikwa na rangi rangi zenye kupendeza sana ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia katika rangi hizo zinabadilika badilika, almuradi ule mti ni mzuri sana. Na katika riwaya nyingine inaeleza kwamba ule mti una yakuti na zabarjad katika madini yenye thamani, na ndani yake katika mti huo kuna vitandiko vya dhahabu, na chini ya mti huu vile vile kuna mito miwili. Kuna mito miwili iko kwa nje na mito miwili iko kwa ndani. Jibrilu akamwambia ile mito ya ndani ni katika mito ya peponi, na ama hii mito ya nje ni mto Nile na mto Furat. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu hii kwenye Sidratul Muntaha alimuona Jibril kama vile alivyoumbwa kwa mara ya pili, alimuona kama vile alivyoumbwa mara ya kwanza. Ana mbawa takriban 600, na kila mbawa moja inaweza kufunika upande mkubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika zile mbawa za Jibril kuna bubujika yakut na zabarjad na dur, kiasi cha kwamba mimma la ya'lamuhu illa Allah, hakuna anayetambua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya zile kheri zilizomo ama yale madini yaliyomo ama na yale mapambo yaliyomo katika ule mwili wa Jibril alayhi salatu wassalam. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia mpaka katika mto unaitwa Kauthar, akaufuatilia pembezoni mpaka akaingia katika pepo. Katika ile mito miwili mmoja wapo akaingia nao ndani mpaka akaingia katika pepo. Kutahamaki huko mwenyewe anasema nikaona ma la ainu ra'at, nikaona mambo ambayo macho hajawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio hajawahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, na wala moyo haujawahi kuhisi raha zilizomo humo peponi. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuingie humo. Na juu ya mlango wa pepo kumeandikwa sadaka ina thamani ya 10. Yani ukitoa sadaka moja, yani mara moja unapata 10. Isipokuwa mtu atakayekopesha atapata kwa thamani ya 18. Kama ilivyo kawaida, Mtume akauliza inawezekanaje mtu anayetoa sadaka na huyu anayekopesha, mwenye kukopesha anapata thamani zaidi kuliko huyu aliyetoa sadaka? Jibrilu akamjibu akasema, kawaida mtu huwa haombi, huenda akaomba na hali ya kuwa tayari ana kitu mkononi, lakini mwenye kukopa siku zote anakopa kwa sababu ya shida. Maanake ukimsaidia, ukimpa, maanake umemsaidia sana. Ndio maana kukopesha kumekuwa kuna thamani zaidi kuliko kutoa sadaka. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda akakutana na mito mbalimbali katika pepo, na akakutana na raha nyingi katika pepo, akakutana na kila kitu chenye thamani, na kuna ndege wazuri wazuri wengi sana, mpaka Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu wakati anasimuliwa kisa kama hiki, basi aliona mpaka akasema, basi na sisi ndio tutapata neema hizo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, mtapata neema hizo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akadhihirishiwa moto wa Jahannam. Alipouona anasema, hakika moto huo una hasira nyingi na una makemeo, na laiti chochote kilichokuwa kizito kikiingizwa humo kitayayuka, kama ni mawe ama chuma kitayayuka humo, ama kitaliwa na kitapotea kabisa. Ndani yake kawakuta kuna watu wanakula mizoga katika huo moto. Akauliza Mtume Muhammad, ni mfano wa kina nani? Akaambiwa, haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, hawa ni wale ambao kazi yao siku zote kuwasengenya watu. Na hivi sasa kama tulivyo, ukitumia hii simu unaweza ukawasengenya watu wengi sana, lakini adhabu yake ni kuingia katika moto wa Jahannam. Si kila kitu unachorushiwa ama unachokipata katika mitandao kwamba ukarusha ukaona kama ndio fakhri, la, unahesabika kwamba wewe ni katika wale ambao wenye kusengenya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, nikamuona malaika mshika funguo wa moto wa Jahannam, ni mtu mwenye hasira kali, amekunja uso tu. Wote walinifurahikia, lakini huyu bwana nilimsalimia naye akajibu salamu, lakini hakuna kucheka cheka. Basi akamuuliza, sema nilimuuliza Jibril, Huyu ni vipi jamani, muda wote yeye amekasirika, akasema mtu. Akamwambia huyu bwana toka aumbwe hajawahi kucheka, na kama angeruhusiwa kucheka basi angekuchekea wewe, na kama hajakuchekea wewe sidhani wengine itakuwaje. Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu wa motoni. Kisha ukafungwa mlango wa moto baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupita. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapandishwa tena mpaka nje ya mbingu ya saba. Sehemu hiyo wakati anakwenda, fataakhara Jibril, Jibril hapo yeye hakwenda, akabaki. Mtume Muhammad alijisikia kigugumizi sana, akamwambia kwa nini unaniacha? Akasema la, mimi sijaruhusiwa kwenda huko, huko umeruhusiwa wewe. Akaenda zake Jibril akabaki pale, Mtume akaenda mpaka nje ya mbingu ya saba. Alipokwenda huko akamkuta mtu katika hiyo sehemu inaitwa Mustawa, akamkuta mtu amezama katika nuru ya arshi. Mtume akauliza, man hadha, nani huyu? Amalakun, ni malaika? Akaambiwa hapana. Akauliza, anabiyu, ni mtume? Akaambiwa hapana. Sasa basi ni nani huyu mtu ambaye amepata neema kubwa? Hebu piga picha, mtume tayari kashapita peponi, huku kaja ni nje ya pepo, si peponi, lakini kuna mtu yupo katika neema zilizokuwa kubwa. Jibril pale pale pakatangazwa, kila pakasemwa, akawa nasikia sauti inasema, hadha rajulun kana fi dunya lisanuhu ratbun bi dhikrillah, huu ni yule mtu ambaye alikuwa duniani siku zote ulimi wake ni mtepetepe kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwa kufanya dhikri. Na sisi tusiache kufanya dhikri ili tupate daraja hii. Na pia waqalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake siku zote ameutungika msikitini, kwa maana haachi kuswali, yeye ni mwenye kufanya ibada. Walam yastasiba liwalidayhi qattun, na hajawahi kuwatusi ama kuwatukanisha wazazi wake hata siku moja. Kwa sababu hizo tatu tu ndio akapata neema hii ya kuwekwa sehemu nje ya pepo, lakini sehemu yenye neema zaidi kuliko pepo. Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakutana na Mola wake, fakharra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sajidan, akaporomoka hali ya kuwa ni mwenye kusujudu, na akazungumza naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Muhammad, sal satu'ta, omba utapewa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pale pale, nikasema kwa deko, kwa maana kama anadeka akasema, innaka takhatta Ibrahima khalila, wewe umemfanya Ibrahim kuwa ni kipenzi, wa ataitahu mulkan adhima, umempa ufalme mkubwa, wa kallamta Musa taklima, umemzungumzisha Musa, wa ataita Dauda mulkan. Yani Mtume akaorodhesha mitume yote namna zile kheri walizopewa. Mimi niombe nini? Nafikiri katika kila ninachofikiri kuomba tayari washapewa wenzangu. Basi hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, qad ittakhadtuka habiba, nimekuchagua wewe kuwa ni habib. Katika Kiarabu ukitumia neno khalil na habib, maana yake habibu unampenda zaidi kuliko khalil. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa qad ittakhadtuka habiba. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaridhia, na hapo akaambiwa vitu vingi, akazawadiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa wewe ni mtume wa viumbe wote, ni mwenye kuwaonya na mwenye kuwabashiria mema, na nimekukunjulia kifua chako, na wewe umma wako ni katika umma bora, na umma wako ni umma wakati kwa kati, na umma wako utakuwa ndio wa kwanza kuingia peponi, ijapokuwa wao ni wa mwisho, lakini wao ndio wa kwanza kufufuliwa kabla ya nyumati nyingine. Basi almuradi alipewa vitu vingi sana kiasi cha kwamba mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe akaridhia. Lakini mwisho akapewa khawatima surati al-Baqara, akapewa mwisho wa surati al-Baqara. Na wanachuoni wanasema kuanzia lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi min kanzi al-arsh, hii ni katika khazina ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa ngome nane. Katika ngome hizo alizopewa, ya kwanza ni Uislamu, hijra kule kuhama, aljihad, as-sidqu wa sawmu ramadhana, wal amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, na pia na akapewa swala tano. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa swala tano.
Sasa swala tano hizi utaratibu wake ulianza tofauti kidogo. Alipewa swala 50, akazibeba Mtume Muhammad, akateremka mpaka katika mbingu ya saba, akakutana na Ibrahim. Ibrahim hakumwambia chochote mpaka katika mbingu ya sita akakutana na Musa. Musa akamwambia hapana, rudi, kama umepewa swala 50 rudi, hakika umma wako hawawezi kuziswali hizo. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anakwenda kwa Mola wake, anarudi, anakwenda kwa Mola wake, anarudi. Na mwenyewe Mtume anasema kabla sijarudi kwa Mtume kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nilimshauri Jibril, unasemaje? Akasema msikilize na kufuata. Basi akaenda akawa anakwenda kwa Mola wake, anarudi kwa Musa. Kila alipokwenda kwa Mola wake zinapunguzwa tano, kila akirudi zinapunguzwa tano, kila akirudi tano, mpaka zikabaki hizi tano. Pale pale pakatangazwa kwamba sasa baada ya kuwa zishafika hizo tayari tano zinakutosha na hakuna kitakachobadilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hakuna chochote kitakachobadilika, akasema la yubaddalu alqawlu ladayya wala yunsakhu kitabi. Hapa tayari nimeshafunga. Akapewa hizi swala tano ambazo sisi tunazo, na Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuwe katika watu ambao wenye kuswali. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akateremka mpaka katika mbingu ya hii ya dunia. Wakati kabla hajateremka, cha ajabu kabisa akaona kuna fujo hapo kati hapo kabla hujafika huko ardhini. Akamuuliza, nini hii ewe Jibril? Jibril akamwambia, hawa ni katika mashaitani wamedhibitiwa hawa hapa makusudi, na laiti kama wasingedhibitiwa basi pangeonekana ajabu, watu wote chini huko wangeona maajabu makubwa sana. Basi wakafika mpaka katika Baitul Maqdis walipopandia. Baada ya hapo akapanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpanda Buraq, wakaenda zao. Wakati wanarudi wakapita katika msafara huko katika sehemu fulani, na kuna msafara ngamia wao ana madoa madoa, lakini na kuna ngamia mwingine amevunjika mguu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita kwa watu wengine ambao ni msafara umepotea, wamepotea njia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasalimia kwa mbali, salamu alaikum. Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema, hadha sautu Muhammad, mbona hii sauti kama ni ya Muhammad? Basi Mtume akaenda zake, kisha akafika kwa watu wake kabla ya asubuhi, kabla kidogo ya asubuhi. Faqa'ada hazinan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuhuzunika. Mara tu kakaa kibarazani, anakuja aduullah Abu Jahl. Alipofika Abu Jahl akamuuliza kama kumcheza shere, hal kana min shay, una jambo Muhammad, una mpya? Qala, akasema naam, nalo. Akasema ma hulipi? Akamwambia inni usriya bi al-laila ila Baitil Maqdis, kama mimi nimepelekwa usiku mpaka Baitul Maqdis. Anasema ulilala la sisi alafu usiku huo huo? Akamwambia naam. Akasema Muhammad, sawa. Je, utaweza kuwasimulia watu wako kama hivi unavyoniambia? Akasema naam. Basi Abu Jahl akapiga makelele kwa kuwaita watu, ya ma'shara bani Ka'b bin Lu'ay, halumu halumu, njooni. Wakakusanyika mpaka mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia kwa kujifahari, akijua leo Muhammad kakwama, akamwambia haya, wasimulie kama ulivyonisimulia mimi, usiongope. Akasema jamani, mimi nimepelekwa. Hawakufuatilia lugha aliyokuwa imeitumia, Mimi nimepelekwa kutoka hapa mpaka Palestina. Basi wapo waliopiga makofi, wapo walioweka mikono yao kichwani kwa kustaajabu, na wapo waliopiga mayowe na kuliona lile jambo ni la uongo mkubwa. Akasimama bwana mmoja anaitwa Mut'im bin Adi, akamwambia, ama kweli Muhammad, siku zote unazungumza zungumza maneno mepesi, leo umetoa kali sana. Sisi tunakwenda kwa mwezi mmoja tunarudi mwezi mmoja, maana miezi miwili, lakini wewe unasema umekwenda kwenye masaa kadhaa tu. Wallata wal Uzza la usaddiqu, na kuwa pia siwezi kukubalia kabisa. Basi Abu Bakari akasema, mimi bwana nakukubalia, namkubalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wakampa mtihani awasifie Baitul Maqdis ilivyo. Hebu tuelezee Baitul Maqdis ikoje? Akawaelezea. Lazima uelewe kwamba hali ilikuwa ngumu. Sisi tunaswali hapa Maamuru, unaweza ukajikuta unaswali huu mwaka wa 5 au wa 6. Tukikuuliza ghafla tu nguzo ziko ngapi, huwezi kujibu. Vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapita tu Basi almuradi aliletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaletewa picha kama screen fulani, akawa anaiona ile Baitul Maqdis, akawa anawasifia. Mwisho wakasema wenyewe wakakubali, ama katika upande wa sifa, laqad asaba, kwenye sifa za Baitul Maqdis ilivyo kapatia. Basi baada ya hapo wakasubiri misafara, misafara nayo ikajibiwa, pa maelezo ikaja, ikaonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawashinda, lakini wao wanasema hatuwezi kukubali. Wapo waliortadi, wapo waliopata mtihani wa kutokuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kweli alikwenda katika Isra na Miraj. Na sisi vile vile tuamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda, kwa sababu Qur'ani tayari imeshasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.